Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel popote pale ambapo unatufuatilia. Ni matumaini yangu mzima wa afya na endelea kuenjoy na kufuatilia matukio mbalimbali ambayo tutakuwa tunakusogezea kupitia Gangana Info Channel. Jina langu naitwa Jackson Jambele na moja kwa moja na kwenda kukusogezea kuhusiana na zile taarifa zinazoendelea kuandikwa kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa tulionayo mkononi ni kuhusiana na vyama vyaitupia lawama TAKUKURU rushwa za uchaguzi. Dar es Salaam, baadhi ya vyama vya siasa vimeeleza mikakati yao ya ndani ya kukabiliana na rushwa, vikielekeza lawama kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kwamba haina utashi wa kukabiliana na viashiria hivyo vya rushwa. Vyama hivyo vimetolea kauli hiyo wakati TAKUKURU ikisema kuna viashiria vya rushwa vimeanza kujionyesha wakati taifa likielekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari wiki iliyopita jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Salum Hamdun ameitaka jamii kuripoti vitendo vya rushwa katika uchaguzi. Katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu jana Alhamisi Julai 4 mwaka 2024 amesema TAKUKURU bado haijaonyesha dhamira ya kukabiliana na rushwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Bado hatujaona nia na utashi wa TAKUKURU wa kupambana na rushwa tangu mfumo wa vyama vingi uliporejeshwa. Tumeshapeleka malalamiko TAKUKURU lakini hayajafanyiwa kazi, na mara nyingi tumekuwa tukilalamikia CCM kwa vitendo vinavyoashiria rushwa, amesema Ado. Amesema katika uchaguzi ujao wamejipanga kurekodi na kuhifadhi matukio ya vitendo vya rushwa. Tutavitangaza vitendo vya rushwa kwenye vyombo vya habari kwa sababu navyo ni mhimili wa nne wa dola, amesema hayo. Madai dhidi ya CCM yamekanushwa na naibu katibu mkuu wa chama hicho bara John Mongella aliyesema suala hilo wamekuwa wakilipinga tangu enzi za TANU. Sisi kwenye imani yetu tangu wakati wa TANU hadi CCM inasema rushwa ni adui wa haki, sitotoa wala kupokea. Kwa hiyo mwanachama akijiunga leo atakula kiapo na kutaja ahadi za mwanachama, ikiwemo hiyo. Hata viongozi wa kila awamu wamekuwa wakipambana na tatizo hilo, amesema. Hata hivyo, Mongella amesema rushwa ni tatizo la kibinadamu, hivyo inaweza wakawepo baadhi ya wanachama wanaolalamikiwa. CCM ina wanadamu sio kuku, hivyo kinakemea rushwa ndani na nje. Rushwa si tu tatizo la kitaifa, ni tatizo la kidunia, amesema hayo. Mongella amesema CCM ni chama kikubwa, kina wanachama zaidi ya milioni 12. Hata nyumbani kwako kuna watoto wawili lakini wanalalamikiana, sembuse wanachama wote hao, amehoji na kusema wanachukuliana hatua hasa nyakati za uchaguzi. Watu wanaomba uongozi wakibainika kujihusisha na rushwa wanakatwa, hata kutuhumiwa tu na unaondolewa kabisa, amesema. Mkurugenzi wa uhusiano, itifaki na mambo ya nje wa Chadema John Mrema amesema bado TAKUKURU haijaonesha dhamira ya kupambana na rushwa kwenye uchaguzi. TAKUKURU wakiamua wanaweza kupambana na rushwa kwenye uchaguzi kwa sababu wanajua na wanazo taarifa, lakini hawachukui hatua, amesema. Mrema amesema miongoni mwa viashiria vya wazi vya rushwa ni makada wa wapinzani wanaohamia CCM na kupewa madaraka haraka haraka. Mtu anatoka Chadema anahamia CCM, anapewa madaraka au anapitishwa kugombea. Hiyo ni rushwa na TAKUKURU wanaona, amesema. Kuhusu mikakati ya kupambana na rushwa ndani ya Chadema, amesema kuna mwongozo waliozindua mwaka 2012 wanaotumia kupambana na vitendo Hivyo tumekuwa tukitengua wagombea kwa tuhuma za rushwa. Tulivunja uchaguzi wa baraza la vijana BAVICHA wa mwaka 2014 baada ya kupata taarifa ya mtu alikuwa akitoa rushwa, na wapo pia viongozi waliosimamishwa uongozi kwa tuhuma hizo, amesema. Akizungumzia hoja zilizoelekezwa kwa TAKUKURU, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Hamduni amesema imejielekeza kuzuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea. Mahakama mnapokwenda kama kumefanyika uchunguzi, sisi mkakati wetu ni kuzuia kabla kosa alijatokea. Maana Watanzania wamezoea ile reactive approach, yaani unasubiri mpaka kosa litokee ndipo udhibiti ufanyike, amesema. Kuhusu wanaohama upinzani na kupewa vyeo baada ya kujiunga na CCM, amesema suala hilo ni la kuchunguza kama kuna rushwa ndani yake ama vipi. Hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu sina taarifa za kutosha, nalichukua kama taarifa ya kuchunguza kwa sababu hao nao wana uhuru wa kuhama vyama wanavyotaka wanapohamasika na sera za vyama vingine, amesema. Bana, hili ni jambo kubwa ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii na baadhi ya viongozi kupitia vyama vya siasa wakihoji kuhusiana na njia ambazo zinatumika na TAKUKURU, hususani katika hili jambo ambalo linazungumzwa sana, rushwa, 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 na ukizingatia sasa hivi taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, lakini kwa mwaka huu baadaye hapo tutakwenda kushuhudia kukiwa na vyama, kukiwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni moja ya jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu na wananchi, lakini pia na viongozi mbalimbali katika ule mlengo wa kulifanya taifa la Tanzania kuwa ni moja kati ya taifa ambalo linazingatia demokrasia na uhuru wa wananchi wake. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii Gangana Info Channel, tukasema sio mbaya, angalia tukusogezea hapo ili uweze kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii.